Sasa akataka kuonekana, yani akataka ili mpaka na dada naye amjue kwamba kuna kitu anachotumia na kina nguvu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Dada ako sita.
Mhm.
Panda gari, usa.
Mm. Yeah.
Fanya shopping kamaliza.
Mm.
Ila anatoka tu hivi.
Yeah.
Akasema wa sipandi magari yao. Na akaniambia kabisa mimi sipandi hayo magari yao.
Yeye. Yeah.
Akaniambia mimi sipandi hayo magari yao kweli.
Aha.
Nikamwambia unafanyaje? Akaniambia tutajua.
Mm.
Ikifika saa hiyo tutajua.
Mm. Yeah.
Haya.
Mhm.
Akafika akanunua vitu, alivyonunua vitu ile anataka atoke hivi stendi ya pale, gari hilo hapo.
Mm. Mm.
Akataka kupita akamwambia Glory, panda kwenye gari.
Mm. Mhm.
Mlango kafunguliwa ni taxi.
Mm.
Akamwambia jamani, mimi gari lile pale napanda haisi. Akamwambia tuliambiwa kwamba tukungoje hapa.
Mm.
Tukupeleke kazini kwa.
Mm.
Akahema. Akamwambia mliambiwa na nani? Dada usitaki kujua, panda kwenye gari twende.
Mm.
Akawa na ile staki staki.
Mm.
Akavutiwa, yani yule kaka akafanya tu hivi. Yani kama ka upepo fulani.
Mm.
Yule dada akajipata yuko wapi?
Mm.
Ndani ya gari.
Mhm.
Kama amepigwa bumbwazi fulani.
Yeah.
Akajishtukia yuko wapi?
Ndani ya gari.
Kazini.
Kazini? Aha.
Si amefungwa akili?
Eh.
Hajui hapa ni wapi.
Mm.
Akajikuta anashushwa pale nje.
Mm.
Tumefika. Akaambiwa yeye mnapaa?
Mhm.
Hamna. Tulikuwa tunatembea tu barabarani na tunapiga story. Kwani ulikuwa upajui huu nani huu upaoni kwamba tumefika?
Mm. Mm.
Hapana. Akashtuka.
Mm.
Akakaa. Alikuja kuniambia yule kaka sio mtu.
Mm.
Nikamwambia he, kilichokufanya ujue kwamba sio mtu ni nini?
Mm.
Kwa kile nilichokiona siku ya leo.
Mm.
Nikamwambia he, mimi si nilikuwa nalalamika, ulikuwa unanionaje? Mimi ni mjinga, si ndio?
Mm. Mm.
Kwamba sitaki nini? Hizo hela za yule kaka.
Mm.
Leo umeyaona yeye mwenyewe. Ananiambia mdogo wangu, ni kweli?
Mm. Mm.
Ni kweli.
Mhm.
Ila
Mm.
kama ni hivyo
Mm. Mm.
sikushauri.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa.
Yeah.
Lakini umeonea.
Mm.
Hapo hajakuonyesha.
Yeah.
Nataka uone.
Mm.
Uone. Nitateseka kweli. Na sitaondoka vile unavyosema nisiondoke.
Mm.
Ila nataka nishuhudie hivi. Umeshayajua.
Yeah.
Umeshayaona.
Mm.
Na yameshadhihirika.
Mm.
Ili na mimi mfanyeje? Niondoke nikiwa na amani.
Mhm. Mm.
Na wewe na amani.
Naman.
Kumbuka amebakiza chuo na wasomaga wanamalizaga sijui mwezi wa 7.
Mm.
Tuko kwenye mwezi wa 10 wa Januari, mwezi wa 12 pale ndio tunaelekea elekea sasa sikukuu, ili tule sikukuu
Mm. Yeah.
tuende Januari, mwaka wa mwisho huo.
Okay. Mm.
Sikukuu akaenda sokoni, akaja na nguo, viatu, sijui nini.
Mm. Mm.
Kaniambia, akampigia dadangu simu. Akamwambia mwambie Jeni aje hapa Usa tuonane. Nikamwambia mimi siendi.
Yeah. Yeah.
Mimi sie?
Went.
Akamwambia basi kama hatakuja mimi usiku nitakuja hapo nje kwenu.
Mm.
Mwambie atoke anifanyeje? Aje achukue zawadi zake. Nikamwambia mwambie na zawadi zake sitaki.
Mm. Mm.
Kama ni zawadi acha akae, mimi sitaki.
Mhm.
Akafikiria nitampataje.
Mm.
Nyumbani kwetu hawezi kuingia ndani.
Mm. Nyumba hiyo hiyo alipokuwa anaingia mwanzo. Ah.
Kule tulishatoka ni Disemba sasa hiyo tunaelekea.
Mlienda wapi?
Tulishuka nyumbani Usa huko.
Usa. Kwa anapokaa yeye, alipoolewa yeye.
Ehe, tulishuka kule sasa si tuliacha kule kufungua siku ya sikukuu.
Alipoolewa yeye dadako. Ah, sikukuu.
Ehe, kwa hiyo tulishuka kama kesho ni sikukuu tarehe 24, kesho ni sikukuu tarehe 25.
Okay. Mm. Mm.
Tukashuka nyumbani usiku.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo asubuhi anamwambia mimi sitaweza kufika huko kwenu kwa sababu huko kwenu siwezi kuingia, siwezi kuingia.
Mm. Siku nyingine. Mm.
Nikija hapo nitakupigia simu umuite atoke nje aje achukue nini zawadi zake.
Mm.
Nikamwambia huko nje sitoki, nitakaa huko ndani kama mwali.
Mm. Mhm. Mm.
Akamwambia sawa, lakini najua nitakapompea hizo zawadi.
Mm.
Tarehe 25 hiyo tumemaliza, nikatoka nikaenda kuchota maji, nikarudi, nikamaliza usafi wa pale.
Mm. Mm.
Dada naye anamalizia usafi wake kule.
Mm.
Niko ndani sasa nimefanyaje?
Mm.
Amekuja mtu kama mtoto hapo nje akaanza kuita, Jeni, da Jeni.
Mhm. Katoto. Mm.
Jeni, da Jeni. Nikafika be.
Mm.
Njoo unaitwa. Nikamwambia na nani? Njoo unaitwa na nani?
Mm.
Njoo unaitwa. Hajasema jina.
Hey. Aha.
Nilikuwa nimekaa kwanza nikasogea kidogo.
Eh.
Chungulia kwa dirishani hivi.
Mm.
Kuchungulia hivi.
Mm.
Sijaona mtu.
Mm.
Huyo mtoto anayeniita sijamuona. Nikamwambia wewe unayeniita ni nani?
Mm.
Mimi hapa.
Mm.
Mimi hapa. Kuna mtoto alikuwa anaitwa Aneti.
Mm.
Ni mimi hapa Aneti. Mimi hapa Aneti.
Mm.
Nikamwambia sawa. Njoo huku ndani. Akaniambia huko ndani mimi siji.
Mhm.
Mimi mmetuma mamangu.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sawa.
Eh. Mhm. Aneti. Eh.
Nikatoka.
Mm.
Nimetoka nikafika mlangoni.
Mm. Eh.
Kufika mlangoni nikamwambia Aneti uko wapi?
Mm.
Akaniambia dada Jeni, Jeni niko hapa.
Mm.
Yuko kwetu hivi kutoka hivi.
Eh.
Yaani hapa hivi ni mlango.
Mm.
Unavuka kama hatua moja mbili, pale hivi ni barabara.
Mm. Mm.
Ni barabarani. Sasa nataka nivuke barabara pale katikati ya barabara ndo nimfuate yule mtoto.
Okay. Mm. Mm.
Kufika pale akageuka ni Erasto.
Eh.
Nilikasirika.
Mm.
Nililia.
Mm.
Chukua zawadi. Nikamwambia hapana.
Mm. Mm.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Nikamwambia sichukui zawadi yako.
Mm.
Glory kaniambia kwamba utakuwa hapa. Naomba usikatae zawadi yangu.
Mm.
Nikamwambia zawadi yako sitaki.
Mm.
Hiyo ukae ukijua zawadi yako sitaki.
Ukijua. Mm.
Erasto naomba unielewe.
Mhm.
Erasto naomba unielewe tena uondoke.
Mm.
Mamangu akija kukuta hapa mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Mm.
Naomba ufanyeje? Naomba uondoke.
Uondoke. Mm.
Erasto naomba uondoke, na kusi na nakuomba na nakupenda kweli.
Mm.
Naomba uondoke.
Mm. Ondoke.
Ha, unanipenda? Nikamwambia nakupenda upendo wa binadamu, lakini sio upendo wa kimapenzi kama unaotaka wewe.
Mm. Mm.
Glory nani, Glory wenu ukasema nije nikuletee.
Mm.
Nikamwambia hata kama alikutuma ni Glory sio mimi.
Mm. Mm.
Mimi ni Jeni. Na anaye uamuzi ambao ni wenye msimamo ni mimi Jeni, sio Glory.
Mm. Mm.
Hapo unaongea na Jeni, lakini uongee na Glory.
Mm. Mm.
Nenda mfuate Glory kule ukampe hizo zawadi.
Yeah.
Unataka nikampe Glory hizi zawadi ndo akuletee? Nikamwambia nikwambie.
Alikuwa ni kigugumizi. Mm.
Sasa si ile anaongea kwa woga.
Eh.
Unajua kama kuna sindiko limewekwa, hauwezi ukafanya ukaja pale, lazima utakuwa na hofu.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ile hofu lazima itakuletea kigugumizi ukiongea.
Mm. Mm. Mm.
Basi akaona unataka nikampe Glory kwanza zawadi ndo akuletee? Nikamwambia ndio.
Mm.
Nenda kampe.
Mm.
Pale sasa nitaingia nitamkuta wapi? Nikamwambia mimi sijui. Si umesema unamjua mpaka na bwanake?
Mm.
Nenda mfuate.
Mhm.
Akapotea.
Mm.
Akarudi kwa yule mtoto.
Aha.
Mimi nikaingia zangu ndani nikaendelea mambo yangu.
Mm.
Nikamwacha.
Mm.
Akaja.
Mm.
Daneti nani da Jeni?
Mm.
Mimi naondoka. Kaambia haya.
Mm.
Nimeshamjua kwamba ni Erasto.
Eh.
Kaambia haya.
Eh.
Kaingia ndani.
Mm.
Nikapakulia watoto chakula wakala, kamaliza.
Mm.
Kaendelea na mambo yangu nikalala. Sasa ndio sasa pale kwenye hiyo siku ya tarehe 25 ndo nikapata na usingizi sasa nikalala.
Mhm.
Nikalala usingizi mzuri.
Mm.
Mzuri ambao hauna nini?
Mm.
Hauna shida.
Mm.
Tarehe 26 hivyo hivyo. Tarehe 27 ndo tukarudi wapi?
Mm.
Nikasema sasa tunarudi kwenye yale mateso tena.
Mm. Yeah.
Zawadi kwani aliweza kumpa yule dada? Hajaweza.
Hakumpa.
Hakumpa kwa sababu ataingiaje?
Okay.
Akarudi na zawadi zake.
Mm.
Tarehe 27 akajua kabisa leo watakuja.
Mm.
Tumefika kweli, tukafanya usafi, tukamaliza, osha vyombo nini.
Mm. Mm.
Nilimwambia dadangu sasa hivi hakuna kuondoka kwenda nyumbani.
Mm.
Maana chochote chaweza kufanyaje? Chaweza kutokea.
Yeah.
Mtu kama alishawahi kunishikia mpaka kisu atashindwa kuniua.
Anaweza.
Sasa naomba usiondoke.
Ehe. Eh.
Hakika.
Mhm.
Na yeye akafanyaje? Akanisikiliza.
Eh.
Na mume wake akamsikiliza. Tukaenda Januari, hiyo tukamalizia tarehe 27, tarehe 28, 29 mpaka tarehe 30.
Eh.
Wako hapo.
Mm.
Ni kunywa soda sasa huko tulipofika.
Aha.
Jamani hatujaonana siku hizo, sijui siku ngapi, sijui nini na nini, soda zinakunywa.
Mm.
Glory anapokea soda, anapokea hela, anapokea soda, anapokea hela, lakini rohoni zinamsuta kwamba kumbe ni mdogo wangu.
Eh. Mhm.
Anafanywa vitu vya ajabu kiasi hiki.
Eh.
Hapana.
Mm.
Hem subiri.
Subiri.
Hem subiri.
Anakusanya zile hela, anakusanya zile hela, anakusanya zile hela. Baada ya dadangu kupokea zile mazawadi, soda nini, kapokea mpaka na fedha. Akazikusanya. Baada ya kukusanya, akakusanya, ikafika hatua akaniita, Glory njoo. Nilivyokuja akaniambia, Amina, akaniita Jeni. Nikamwitikia, da Glory, naam, niko nakuja. Nikamwambia sawa. Nikaja. Nilivyokuja akaniambia, nikwambie kitu mdogo wangu. Nimeona nauza utu wako kwa ajili ya fedha, Kwa ajili ya fedha.
Fedha.
Ila nimeshatambua kwamba huyu kaka sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri. Na mimi siwezi nikakuuza au siwezi nikakuacha unateseka. Maana mimi baada ya hayo yote nilijua kwamba ni yale maruerue. Lakini kumbe ni kitu ambacho kiko wapi? Kiko unakiona. Ila nikwambie sasa hivi nimechoka kupokea hela za yule
kaka.
Nimechoka kuambiwa maneno na yule Akija nitamfukuza.
kaka.
Nikamwambia una uhakika nitamfukuza? Hatujamaliza kuongea huyu hapa.
Kafika. Mko hapo hapo.
Tuko hapo hapo. Yeye amuone. Kaniambia naona umemwambukiza dadako sumu. Mlivyoenda nyumbani umemwambukiza dadako sumu. Kwa hiyo yeye hanipendi hapo alipo na ana mpango nikija hapa anifukuze. Ni uongo au ni ukweli? Nikamwambia una uwezo wa kwenda kumuuliza mwenyewe. Hilo sio swali la kuniuliza, na mimi nimechoka na maswali yako sio
hapo ukiwa unaongea naye dada hayupo yupo?
Yupo, lakini yeye hasikii.
Hasikii? Anakuona unaongea, hakuoni unaongea?
Yeye hanioni ninapoongea.
Okay.
Ina maana yanapokuja anakuja na wingu. Unajua kuna vile anakuja akisha kuja hata kama anaona tuko hapa wawili. Kama kuna kitu ambacho labda kinakuja, wewe hutakiona.
Okay.
Unaona? Lakini mimi niloko hapa unaona kabisa mimi naongea. Unaona mdomo unacheza lakini hujui kwamba naongea nini. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyokuwa yule kaka akija. Unakuta yeye anaongea lakini simjibu, ila anakuta tu mdomo anachoka, anaondoka. Kwa hiyo alivyokuja akaniuliza, nikamwambia unaweza ukaenda kumuuliza kama vile ulivyomuuliza ukampa mazawadi ukamfanyaje, unaambia uwezo pia wa kwenda kumfanyaje, kumuuliza kwamba kwa nini anakuchukia au kwa nini amechoka kupokea hizo hela zako. Unaweza kwenda kumuuliza. Hayo maswali hayanihusu. Kwamba wewe
nenda.
Kwa hiyo na wewe ndio umempandikiza sumu. Nikamwambia kaka, naomba nikwambie kitu. Nimekuja kivingine. Sio kama vile ulivyonizoea. Na yeye akanijibu hivyo akaniambia sasa ulivyokuja ndivyo sivyo. Mimi ndo zaidi nimekuja vibaya. Kwa hiyo nataka tuonane. Nikamwambia hamna shida. Kakasirika nikaondoka. Kufungua mlango unafunguka? Haufunguki. Kufungua mlango unafunguka, haufunguki. Unaondoka mimi kwa kiburi. Unaondoka kwa kiburi na kuambia, nikamwambia ah, wewe hebu niache bwana. Ah, nikawa nimekasirika. Kwa sababu sasa yani utakaa kwa amani. Hata kama amekuja ni mtu anakuja labda mnapiga piga naye story, labda ni mwanaume, kule wanachosi wengi. Kwa hiyo unakuta mtu anakuja anataka mkae hapo labda mpige pige story, mmekaa mimi dadangu. Labda na huyo kama ni wa kike kama ni wa kiume mnapiga story. Yeye na yeye anakuja ukaa hapo katikati. Ina maana anakukosesha nini?
Amani.
Na akija unamuona kabisa.
Okay.
Yaani anakuwa kama vile mzimu. Naambia, ngwambie. Kweli unanikosesha amani sana. Sitakaa na mtu yote nipige story. Uko hapo pembeni. Sitakaa na dadangu, tupange mambo yetu huko hapo pembeni. Mimi nitakuwa mtu wa namna gani? Na hata kama ni mwanamke wa kumuoa, anafuatoga fatoga hivyo. Nakupenda sana Jeni, nikamwambia sawa, kunipenda unanipenda. Sijakataa. Lakini mwanamke huwezi ukamfatafata kila saa. Ina maana hata nikienda chooni unaweza ukajua kwamba naenda chooni. Mimi sitaki. Naomba ondoka. Mambo kama hayo unatakiwa uje uniambie vizuri. Uniambie niko upole kama vile mimi ni mume wako. Nikamwambia hujanioa. Hujanioa? Hujanioa. Unatakiwa unibembeleze kwa maneno matamu. Nikamwambia bado. Kumbuka bado sijakwambia ndio au hapa. Niko kwenye hapana, bado sijakwambia ndio. Unanipelekesha kiasi hichi. Kila mahali ninapokaa na wewe upo. Kila mahali ninaposema na wewe upo. Unanikatisha mpaka tamaa ya kuweza kuishi kwenye hii dunia. Je, ni nini mimi unategemea mimi niishi katika maisha gani? Hebu nikuulize swali. Mpaka utakaponikubali ndio utakapoona kwamba mwelekeo wa maisha yako yako wapi.
Nikamwambia sasa sahau kwamba neno ndio
Lisahau.
Usahau. Akaniambia ngombe kitu. Ulivyokuja mkijipanga wewe na dada yako. Mimi nimejipanga zaidi ya nyinyi.
Okay.
Nikamwambia sawa, hamna shida. Akafungua mlango mwenyewe tukatoka. Naye akapotea. Dadangu akatoka. Mbona sasa umeniacha sasa hiyo si ameshaondoka?
Yeah.
Kwa hiyo tunabaki sasa tunaongea kama vile tunaelewana. Mbona sasa unaongea mimi nakuuliza maswali unijibu, unaona tu mdomo unacheza. Nikamwambia hamna. Ni huyu nani ndo amekuja hapa ndo alikuwa ananiuliza maswali ya ajabu ajabu. Ina maana kila mahali tu utakapokaa hutaki hata uongee. Nikamwambia sasa mimi ndo nikuulize sasa. Tena na hapo ujipange maana anakuja kukuuliza maswali. Ameniambia kwamba anajua kwamba unamchukia, umechoka kuchukua hela zake, umechoka kuchukua zawadi zake, na hata zile zawadi ulizopokea siku ile haujazifanyia kazi, kuja mimi kunibembeleza kwamba nichukue zile zawadi.
Zawadi.
Anazijua zote hizo. Sasa kaa kwa kujipanga kwamba atakapokuuliza utajibu nini.
Okay.
Ndio amekuwa hayo. Nikamwambia ndio hivyo. Nikwambia kwamba napata shida, ni kweli napata shida. Kwa sababu sitakaa hivi. Labda nikiwa nyumbani ndio nitakuwa na uhuru, maana hawezi kuja wapi? Nyumbani.
Nyumbani, yeah.
Lakini nikiwa katika eneo hili ukweli nateseka.
Okay.
Kikamtafuna na yeye. Kwamba hivi kumbe ni kweli. Hivi ni kweli anaumia. Hivi ni kweli kaka anamtesa. Akaniambia nikwambie kitu. Usiwaze. Hebu niamini. Nikamwambia nakuamini. Wewe ni ndugu yangu. Niambia sawa. Naomba uniamini, nitakusaidia. Nikamwambia sawa. Kaka ilifika hatua sasa dadangu akawa mkali. Yule kaka, yani dadangu akimwona yule kaka anakuwa kama simba.
Anamkaribia nani?
Yani yuko kwenye mawindo sasa. Ina maana yule kaka mpaka akajua sasa huyu dada yake huyu ameshachafukwa.
Chafukwa.
Akawa hafiki pale wapi? Pale kwenye mgahawa. Maana akija pale anapewa la kupewa.
Okay.
Na yeye sasa anapata manyanyaso yale anayonipa ya usiku, yeye anampata mchana.
Okay.
Akaambiwa na hela zako
Hatutaki.
Wapi nyie? Hicho chakula mnachokula hapo mnafikiri ni chakula? Hicho sio chakula. Akamwambia, nikwambie sasa kitu sasa hivi leo. Kila kitu tunachochukuaga kwako tunakitakasa au tunakibariki. Ina maana kama kulikuwa kuna uovu wowote ambao umeuchanganyia huko au kuna vitu ambavyo umeviweka huko, haviwezi vikatupa.
Vikatupata.
Nakwambia hivi, labda kama mimi sio Erasto. Lakini unamtetea mdogo wako. Badala ya kunitetelea mimi unamtetelea mdogo wako, nitakuonyesha. Utaachika kwa mume wako. Akamwambia hamna shida. Kama nitaachika niendelee kukaa na mdogo wangu kuna shida gani? Hamna shida. Endelea. Nenda uendelee.
Endelea.
Endelea. Akamwambia hamna shida. Akawa sasa pale mambo yameshakuwa mabaya. Akija mchana dada yuko naye. Akija usiku na mimi nampa. Akaona sasa nifanyeje? Kule sasa akaenda kusema kwamba kule wameshakuwa wakali. Naona sasa kila akija anakuja na kile kifimbo. Akija anaachilia nguvu nyingine kwa yule dada yangu. Kwa hiyo ile nguvu nyingine ndio inamtesa nani? Dada yangu. Unakuta kama ni kuumwa na kichwa usiku kucha naye anaumwa na kichwa.
Kichwa.
Kama ni tumbo ni usiku kucha mpaka aondoke ndio tumbo linamwachia. Ina maana akiingia pale mateso anayopata mimi na yeye anapata mateso yake. Ila hataona kwamba yuko pale ndani.
Okay.
Analalamika tumbo. Unamsikia tu anaguna. Jeni ni nini? Nani Glory ni nini? Jeni naumwa, Jeni naumwa. Tumbo linaniuma. Ni nini? Yes, anamsikia. Anafurahi yote na anatabasamu. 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 Sasa namwambia, kwa hiyo mateso yangu mimi umeyahamisha kwa nani? Kwa ndugu yangu. Nilishawaambia hivi, lazima utanikubalia. Nitakapomkamata dada yako na wewe nikikukamata vizuri. Maana najua sasa hivi dada yako yuko anaegemea upande wako, sio upande wangu tena. Nilikuwa simuonyeshei mambo hayo, lakini kwa sababu anakutetelea na wewe umesimama katika msimamo ule ule kwamba hivi sitaki.
Mbona utanikubalia?
Okay.
Nikamwambia sawa baba. Hamna shida.
Hamna shida.
Twende na safari.
Mm.
Dadangu tumbo. Kama sio tumbo ni kichwa.
Mm.
Kama sio kichwa ni miguu. Inawaka moto.
Mhm.
Huku nyayoni huku.
Mm.
Yaani inawaka moto kama vile mtu amewasha moto. Unajua umekanyaga moto unavounguza.
Eh. Yeah. Mm.
Hivyo. Yaani siku akija yule kaka asiposema tumbo, atasema mguu.
Mm. Lazima umwe chochote.
Atasema kichwa.
Mm.
Hivyo. Mpaka atakapoondoka.
Mm.
Mateso yale yanaisha, analala.
Okay.
Lakini hajui ni nini.
Mm. Wewe unakipindika unajua hujui?
Mimi najua maana si alishaniambia.
Eh.
Nikaja nikamwambia ngwambie kitu.
Mm.
Unajua alisema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Akasema mshenzi kweli huyu.
Mm.
Subiri.
Mm.
Akija jioni uniamshe.
Mm.
Sasa hata ningemwamsha
Mm.
hamuoni.
Okay.
Hajui kinachoongeleka.
Yeah.
Mimi ndo namuona.
Mhm.
Nikamwambia jamani Erasto, acha kumtesa basi dadangu. Mateso yangu mimi uhamishie kwa dadangu. Kwa sababu gani?
Mm. Yeah.
Amekufanyaje? Nakwambia hivi, mbona utanikubali?
Mm.
Nikamwambia kwa hilo tuteseke tu.
Yeah.
Nikaja nikamwambia. Mbona alimfuata mpaka huko anakokaa?
Nani alimfuata?
Dadangu alimfuata Erasto.
Alimfuata? Huyu alimfuata Erasto. Mhm.
Akafika pale akamwambia Erasto, nisikilize nikwambie.
Mm. Mm.
Umetumwa utupende wote, umetumwa umpende mdogo wangu.
Mm.
Umetumwa ututese wote, umetumwa umtese mdogo wangu.
Mm.
Kwa nini mimi unachukua jukumu la mateso ya mdogo wangu uje unitese mimi?
Mm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Ni hizo vitu zako ambazo umeleta?
Mm.
Ni hizo hela zako ambazo umetoa?
Mm.
Nikurudishie?
Mhm.
Akamwambia hapana, usinirudishie.
Mm.
Lakini pamoja na kunirudishia hapo ulipo hauna hela.
Mm.
Akamwambia hela nitapata na nitakurudishia, nitakurudishia.
Mm. Mhm.
Akamwambia sasa nikwambie kitu, usifanye mambo kama hayo.
Eh.
Sitakusumbua tena.
Tena.
Dadangu alikuwa ni mjeuri. Na akiongea kitu lazima atakitimiza.
Mm.
Hata kama ni kwa njia gani, lazima atakitimiza.
Mm.
Alivyoona kwamba ni kweli anamaanisha, maana sisi anamuona.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndo hataki kuniachilia. Nimekaa kwa kukaa kwa kutulia.
Mhm.
Dadangu alipomwambia vile, kwani usiku aliumwa tena?
Eh.
Hajaumwa.
Aha.
Usingizi kama wa mwanzoni. Mimi ndo vituko vikaja sasa vile vya kuumwa tumbo, sijui mara akija tu tumbo linaniuma.
Mm.
Nikila wali tumbo linaniuma. Nikila sijui dagaa tumbo linaniuma.
Mm.
Akasema bado hujaumwa eti.
Mhm.
Na bado utaumwa.
Anakwambia hivyo.
Na bado utaumwa.
Mm.
Lakini ukinikubali ndo nakupeleka hospitali. Imegeuka sasa niumwe ili mimi nikubali kwamba ni sawa, nitakaa na wewe ili yeye achukue majukumu ya kunipeleka wapi?
Hospitali. Mm. Mm. Hospitali.
Nikamwambia kweli? Haitaka itokee.
Mm.
Kama hicho ndo unachotaka kitokee, akitaka kitofanyaje kitokee.
Kitokee. Mhm.
Kila akisema hivi nageuza.
Mm. Yeah.
Kila akisema hivi nageuza.
Mm.
Kila akisema hivi nageuza. Kila akisema hivi nageuza.
Mm.
Akaja siku moja akaniambia, sasa ninalokupa ni la mwisho.
Mm.
Nataka jibu hili
Moja.
na unijibu kwa kumaanisha.
Mm.
Nikamwambia nakusikiliza.
Mm.
Je, ni unanipenda hunipendi? Nikamwambia sikupendi.
Mm.
Kifuatacho sasa bosi wangu ameniambia nikija nikufanyie chochote ninachotaka.
Kitaka.
Nikamwambia kama kipi? Nilale na wewe.
Mhm.
Nikamwambia hamna shida.
Mm.
Hamna shida? Ni hilo tu amekutuma sasa hivi.
Mm.
Kwamba ulale na mimi kwa lazima.
Mm.
Nikamwambia hamna nini. Jipange.
Mm.
Akaenda.
Mm.
Siku alivyokuja.
Mm.
Akakaa kama siku tatu. Si aliondoka siku akaniambia hivyo.
Eh.
Bosi wangu ameniambia sasa hivi nikija nakuja na nguvu mpya, nakuja nilale na wewe kwa lazima.
Kwa lazima.
Nikamwambia hamna shida. Uko vizuri?
Mm.
Kaniambia niko vizuri kabisa.
Mm.
Nikamwambia jipange.
Mhm.
Mungu alivyo ajabu.
Mm.
Sijui ilikuwa ni nini. Mimi siwezi kujua.
Yeah. Mm.
Dadangu akawa amekuja na udi.
Mm.
Kwanza sijui alikuwa anaangalia nini kwenye begi.
Yeah.
Akakuta kuna udi begi lake.
Begi la nani? Mm.
Kile kipochi anachobebaga.
Mhm.
Kumbe na yeye alikileta kile kipo, kile ile udi na uvumba, sijui ni uvumba, sijui ni nini.
Mm. Mm.
Alivyoleta akasema leo naenda kumkomesha nini yule kaka.
Mm. Mhm.
Kwa sababu kama ni jini si wanapendaga mananili haya mauvumba na udi, nitaenda kuchoma mdogo wangu afanyeje?
Yeah. Mm.
Alale haya mateso. Kila siku na mimi nimechoka.
Mhm.
Akija tu hivi anasahau.
Mm.
Ameuleta kuanzia.
Mhm.
Akaja na udi na uvumba.
Mm.
Sijui ni ubani, sio uvumba, ni ubani.
Mm. Mm.
Akaja. Alivyokuja siku ya sana, tukakaa siku ya kwanza nikalala usingizi mzuri. Wa pili, Usingizi mzuri. Watatu usingizi mzuri. Siku ya nne usiku wake huyo hapa.
Udi alichoma siku gani? Au siku zote hizo?
Udi aliuchoma. Na hisi ndio maana hakufika hizo siku tatu.
Okay.
Kwa hiyo akawa na omega kidogo. Siku hiyo sijui kilimpumbaza nini. Akalala. Hajachoma nini?
Udi.
Ule udi wala ule ubani.
Ubani.
Huyo hapa. Kaniambia leo ndo leo. Siku inafanyaje? Inawadia. Nikamwambia kufanyaje? Sijui dadangu alitokea wapi. Akajipata anasema, kuna kitu nimesahau nje. Yule kaka si anaona? Akajua ni yule udi anaenda kufanyaje?
Yeah.
Kuchukua. Kila akinyanyua mkono hivi au nyanyuki.
Nani?
Dadangu. Akasema Mungu wangu, mbona leo ni nini? Akapiga kelele moja hiyo akasema Yesu! Giza lile likafanyaje? Likaondoka. Kaenda akachukua ule udi akaja akauchoma. Yule kaka akapotea. Ile dhamira alokuja nayo ikafeli.
Ikafeli.
Ilivyofeli hakusita. Ule udi si ukaisha? Ule ubani si ukaisha? Si akarudi? Si ameshajua kwamba vimeisha?
Ah, okay.
Karudi. Alivyorudi walikuwa watu hawa
wawili.
Alikuja na bouncer kuliko yeye.
Mtu mwenzie ana mwili mkubwa.
Mkubwa zaidi ya kwake. Yeye ni mrefu, kapanda hewani. Lakini ana mwili huku hivi amejazia. Akaja na mwenzake sasa mkubwa zaidi ya pale, mrefu yani.
Okay.
Yani yeye sasa ndo huku chini ndo hana kitu. Huku juu sasa utasema hivi. Sijui nini. Akaja. Ngambia ndo umekuja. Ngambia yeye. Kule kwetu tulikuwa na imani moja kipindi hicho cha Roman Katoliki. Kwamba hata ukifanya hivi inaonekana kama ni msalaba.
Yeah.
Sijui nilipataje nguvu. Alivyokuja tu hivi wakaingia ndani. Sijui ni kitu gani ambacho kilinifanya mpaka nikafanyaje? Nikajikuta nimefanya, nikamwambia hakika kama Mungu aishivyo. Akapotea. Alivyopotea asubuhi akaja amekasirika, hakurudi tena. Asubuhi akaja akaniambia jana ulichonifanyia na una bahati sana. Usingeamini maisha yako. Mimi unajua sijajua sasa. Nikamwambia kwani nifanyaje? Akaniambia hebu fanya vile ulivyofanya. Nikamwambia kwani mimi nakumbuka? Mimi sikumbuki tena. Akaniambia kuna vile ulivyofanya vidoleni. Tukaona mbele yetu kama kuna moto. Nikamwambia nikwambie mimi hutakaa uniweze kwa mateso yote ulionipa, lakini kama hutakaa uniweze hata siku moja, na nimesimamia msimamo mmoja kwamba kama Mungu aishivyo hutawahi kunifanya kitu kibaya ambacho kitakachoweza kuja kuniletea mimi fedheha kwa watu au kejeli kwa watu au dharau kwa watu maisha yako. Hivi tunavyoongea hapa nitakuchafulia siku. Nikamwambia chafua. Kaambia kwa hiyo jana ndio maana mkaja wawili. Ndio. Kaambia sawa. Hamna shida.
Hamna shida.
Akaja kwa mara nyingine mchana, hajawahi kujaga tokea siku hiyo alivyoondoka pale kwa dadangu. Siku hiyo ndo akaja. Na amekuja dadangu akampokea tu vizuri, akampa chakula, akala, na sio kawaida yake. Akapewa chakula na dadangu akala, akamaliza, na yule rafiki yake akala akamaliza, akamwambia kwamba nitakuletea hela. Si anajua akisema nitakuletea hela na maana atakuja usiku kunipa hiyo hela. Basi mimi nikaondoka, nikaacha. Niko huko jikoni, akaja. Akaniambia huko jikoni sasa, akaja. Akaniambia nikwambie kitu. Mimi naondoka lakini kamwe sitokaa nikusahau. Na pia nakupenda. Nikamwambia asante kwa upendo wako. Ila mimi sikupendi. Na wala sitaka nikupende. Akaniambia kweli Jeni, una roho ya namna gani? Ni roho ya namna gani unayo? Nikamwambia ni roho yangu niliopewa na Mungu. Akaniambia sijaamini, lakini kwa mara nyingine nitajaribu.
Kwa mara nyingine tena Hajakata tamaa.
nitajaribu. Lakini nitakuja kwa njia zingine. Nikamuuliza hivi, wewe darasani unaingia masaa mangapi? Darasani unaingia masaa mangapi? Akaniambia kusoma au kuto kusoma? Hiyo
haikuhusu.
Haikuhusu. Weka kwa kutulia.
Lakini nitakuja kwa awamu nyingine.
Nyingine.
Nikamwambia Erasto, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri vizuri.
Vizuri.
Mimi ni Mchaga. Nimechanganyika na
Na Upare.
Upare. Ila hutawahi kurudia tena na ikaweza kufaulu. Hilo ukaa ukilijua.
Ukilijua.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umefanywa mila za Kichaga? Nikamwambia yes. Nimefanywa mila za Kichaga. Lakini pamoja na mila, mimi na wewe sitakaa nikuache na utanikubalia. Naenda lakini narudi kwa awamu nyingine. Nikamwambia sawa. Kwa heri. Kaondoka. Saa 11 kukakucha, kaendelea na shughuli zangu. Kama kawaida. Saa 7 huyo hapo.
Kaja.
Kaja. Kula chakula. Yaani asipokuja saa 7 anakuja saa 9.
Mida saa ngapi?
Saa 6. Asipokuja saa 7 anakuja saa 9.
Hiyo ni kila wakati akija kuna chakula.
Asipokuja saa 7 anakuja saa 9. Asipokuja saa 9 anakuja saa 7. Saa 7 kamili huyu hapa. Kaambia karibu. Leo nataka uniandalie chakula. Kuna chakula gani? Hajawahi kuniulizaga kwamba kuna chakula gani. Lakini siku hiyo aliniuliza kuna chakula gani. Kaambia kuna wali nyama, kuna wali maharage, kuna ugali dagaa, kuna ugali nyama. Nikuletee kipi? Akaniambia unachokipenda wewe. Nikamwambia mimi nakulaga vyote. Mchanganyiko. Nitachukua wali, pilau, ugali, vyote nikuchanganyie. Ah, mimi hizo sili, mimi kwani nimeshakuwa mbwa? Nikamwambia kwa hiyo sisi tunakula vyakula mchanganyiko, sisi ni mbwa. Ah, bwana sio hivyo Jeni bwana. Wewe una mambo ya ajabu sana. Nikamwambia mambo ya ajabu, basi ngoja nimuite Glory akuandalie. Ah, leo sitaki kupewa chakula na Glory kabisa. Nataka unipe wewe Jeni. Nikamwambia sawa. Hamna shida. Nisikilize vizuri. Nikamwambia nakusikiliza. Ehe. Umesemaje? Nikamwambia ndio hivyo. Ndio hii?
Ndio hivyo.
Ndio hivyo nimekwambia. Kulikoni umenijibu hivyo leo? Nikamwambia ndio hivyo nakwambia, kwani ningekujibuje? Aje kuandalia Glory.
Yeah.
Sitaki leo. Nikamwambia basi ukubaliane na hayo yote. Kama ni chakula ninachokipenda mimi, naenda kukuchanganyia. Nikuletee. Kama utakula haya.
Yeah.
Usipokula ni wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Hamna. Mimi nataka wali maharage, lakini niwekee mboga zote. Nikamwambia hilo tu. Hamna shida. Kaingia kwenye sufuria. Mtu hapo. Ah, nishikie. Nikamwambia we, hizo kazi sifanyi.
Yeah.
Naomba uniache. Kama hutakula chakula hicho hapo. Kama hutakula acha. Hivi nikupendeje mwanamke wewe? Ni upendo gani nikuonyeshee ili ujue nakupenda? Nikamwambia hivi. Yule nitakayempenda mimi ndio nitakayemfanyia chochote anachokitaka. Lakini si wewe wa kunilazimisha upendo kwako. Maisha. Ananiambia sawa. Hamna shida. Mweke ugali hapo, nani wali wa nani wa maharage na kila kitu. Akaenda. Amekula lakini hana amani. Akaona haitoshi. Akala akamaliza. Hela akaniambia nitakupa jioni. Nikamwambia hamna shida. Simeshamzoea. Hamna shida baba. Hata usiponipa. Hamna shida. Wewe ndio umeleta kila kitu.
Yeah.
Hamna shida. Kanyamaza. Kila nikaa hivi hali inaniumiza. Nitafanyaje sasa? Nakaa pale kwa niaba ya nani? Yule dada. Ikafika tu akaniambia sasa mimi nikwambie kitu Jeni. Mimi nataka niwe naenda nyumbani maana nimeshasikia kwamba shemeji yako ana mambo ambayo sio. Nikamwambia nikwambie kitu, ukiondoka tunaondoka wote.
Ah, Glory anakuambia hivyo?
Glory. Akaniambia nikwambie kitu. Sasa ukiondoka hapa, huu mgahawa tunaufunga. Nikamwambia tuufunge tu. Lakini sitoka hapa, unifanyeje? Nikaa hapa mwenyewe. Mimi sikai tena, nimechoka. Akaniambia Jeni, kumbuka ni hela ngapi tunapoteza Jeni. Nikamwambia ni kweli. Wewe unamfuata mwanaume. Si ndio? Kwa sababu umesikia na tabia zingine kule chafu. Na mimi naye sumbuliwa hapa kila siku. Hiyo sio tabia chafu. Ni tabia chafu. Hebu ukiondoka na mimi tunafungasha tunaenda Tunafunga.
Tunafunga.
Si nitaweza. Hivi wewe. Nikamwambia sio hivi wewe. Tunaenda. Akaja. Oh. Hivyo tunavyo, yani alivyomaliza hivi wewe, nikamwambia ndio hivyo tunaondoka.
Erasto huyo kasimama pembeni.
Unamuona wewe na au na yeye anamuona?
Mimi namuona. Hauondoki nakwambia. Hauondoki. Sasa ananifanyia kwa ishara. Hauondoki. Nakwambia hauondoki. Nikamwambia mimi utaniambia kwamba nisiondoke kwa sababu gani? Kwamba nisiondoke kwetu. Kwetu na muda, yani muda wote saa yote naweza nikaondoka na nikafika nyumbani kwetu na nikakaa kwa amani. Tena kule nakaa kwa amani hatari. Oh. Nikamwambia sawa. Ni kwamba hivi ikifungwa hii mgahawa na mimi Naondoka.
Naondoka.
Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Hivi Glory unaniweka kwenye fungu gani? Nikamwambia ninakuweka kwenye fungu hilo hilo unalolijua wewe la kuwekwa. Glory. Sikuchukii Glory, please. Glory nakupenda. Niambie chochote nitakifanya.
Jenny.
Jenny. Glory hata kama ningemfuata Glory. Glory hata nikubalia, nikamwambia atakukubalia maana yes ni kwanza nafiga. Kwani mimi nafiga kama ya Glory? Kwani mimi nilichofuata kwake ni figa? Nikamwambia hivi yule mdada aliyomleta hapa siku ile. Haya mambo alishapitaga Glory na nini Jenny. Haya mambo alishapitaga. Mbona Glory anafiga? Nikamwambia ngwambia hatupo kwenye mambo ya figa. Wala hatuko kwenye mambo ya nini. Ninachokiangalia mimi ni amani yangu.
Yeah.
Ninachokiangalia mimi ni amani yangu. Moyo wangu hauna amani. Moyo wangu, nafsi yangu inateseka, inaumia kwa ajili ya upumbavu wako. Silali usiku, utakuja utanikalisha hapo, asubuhi ukienda wewe unalala mpaka unatosheka.
Yeah.
Lakini mimi nikiamka asubuhi naingia kazini. Muda wa kulala sina. Usiku huko na mimi. Je, hayo ni mateso gani? Hamna, sitakutesa basi tena, sitakutesa tena, lakini unikubalie. Nikamwambia mimi sikukubalia, sikukubali. Maisha yako. Hivi Glory kweli? Nikamwambia kweli. Hilo kaa ukijua. Jenny. Nikamwambia kweli. Akamfuata Glory. Glory, najua unateswa sana na mwanaume. Lakini naomba uvumilie. Unataka nikufanyie nini huyu mwanaume wako akae nyumbani? Akamwambia kaka unasemaje? Akamwambia Glory, mume wako anakusumbua. Unataka nifanye nini yule mume wako arudi nyumbani akae kwa kutulia? Akusubiri mpaka siku narudi.
Yeah.
Akamwambia sitaki umfanyie chochote. Akamwambia sasa nitamtuliza. Ili mradi ukae hapa na huyu nani? Jenny.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.